Maandalizi yakiwa yanaendelea nje ya makao makuu ya hapa Jangwani, nikiwa na Godi Yanga, mmoja wa watu ambao watajitokeza majira ya saa 1 usiku kutazama live kabisa mtanange kati ya Young Africans dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao unapigwa Cairo, Misri. E bwana Godi Yanga, tuliweza kuipisha adhana kidogo na sasa tunarejea tena. Godi Yanga hupo hapa maeneo ya Jangwani kwa ajili ya kutazama mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Al Ahly. Tunajua tayari mmeshafuzu. Je, kwa namna moja ama nyingine mchezo wa leo mnautazama vipi?
Leo kwanza tunautazama mchezo utakuwa mzuri kwa sababu ni mchezo wa heshima. Timu zote mbili zimeshafuzu kuingia hatua ya robo finali, lakini sisi tunahitaji ile heshima kubwa zaidi. Yaani leo sisi tuna mambo makubwa mawili. La kwanza ni kuiona timu yetu ikiwa juu ya table ili tuweze kupata kitoga ambaye atatufanikisha sisi kwenda nusu finali kwenye hiyo mechi ya robo finali. Lakini nyingine ni kulipa kile kisasi ambacho tumeenda pale Cairo. Tulikuwa mara ya kwanza tukafungwa mchezo kwa 2-1, lakini mara ya pili tulipoteza mchezo kwa goli 1-0, kiasi kwamba ilitupotezea nafasi tukaenda kwenye hatua ya penalty. Yaani ile ilituuma. Kwa hiyo leo tuna nafasi yetu nyingine ya tatu ambayo tunaingia Cairo kwa ajili ya kwenda kuchukua alama tatu ya ushindi. Leo ni siku yetu ya kisasi kwa National Ahly na watatusamehe. Yaani hilo tumetangaza vita, watusamehe kidogo, wako nyumbani, tunawaheshimu, ni wakubwa kweli kweli barani Afrika, lakini mwenye Afrika yake ni Young Africans ambaye anataka kuchukua ile heshima ambayo ametuchukulia National Ahly. Kwa hiyo leo tunataka tuchukue heshima yetu, tuendelee kuweka zile nyota zetu mabegani.
Tumeonana nafikiri jana, sikukuona hivi kichwani. Unaonekana kama umenyoa hivi Godi Yanga. Bleach imekaa ndani ya wiki moja imeondoka.
Bleach mimi nimeondoa. Nimeshamaliza Pacome Day. Kwa hiyo naanza na chipuko la nywele nyingine. Pacome Day ikirejea tutaweka tena.
Watu wanasema sababu ya Godi Yanga kunyoa ubleach ulikuwa unakuunguza sana, sio mambo yako yale.
Ni kweli mimi sijazoea, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kwa ajili ya Pacome nilipaka kuonyesha heshima na thamani yake. Na Pacome Zouzoua aelewe kwamba wanayanga wengi sana ambao walipaka bleach ni kwa ajili ya kumsupport, na watu wamemsupport na ameona heshima ambayo tumemheshimishwa Pacome Zouzoua. Kwangu mimi binafsi nimeona tayari Pacome Day imeisha, mimi nimeamua kunyoa upala. Lakini kwa afisa habari wangu kakwambia yeye bado bleach lazima ingie Cairo na kaingia nayo. Na wengine bado wanazo, kina Movic, kina Kigelegele na mashabiki wengine bado wanazo, lakini kwangu mimi nimeona inatosha. Kwanza nianze na dongo, nianze za mapema, inawezekana tunajaribu jaribu kwa kina Zawadi Mauya Day. Yani na test mipango itakaa sawa sawa. Kuna watu wengine wanasema bichwa kubwa, lakini wengine bichwa liko sawa sawa.
Kuna hili swali ama jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, swala la Mudathir Yahya kuonesha ishara ya kupiga simu kila anapofunga goli. Salamu huwa zinaenda kwa nani?
Mimi bwana, kwa namna ambavyo nimekaa na Mudathiri, ananiambia wale ambao walimuondoa kwenye timu bure kabisa, wakamuona si mali kitu, alafu wakamuona Mzanzibari mwenzie ndio mali kitu, wale ndo aliwaendea hewani kwamba je, mpaka sasa mnavoniona kwa takwimu ukijumlisha kwenye ligi na kimataifa, kati ya mimi na huyo mliyemchukua nani zaidi? Na sisi tunajua kwamba yule ni the greatest wa Zanzibar, mkubwa wa wakubwa. Wamecheza ma midfield wengi sana ligi kuu Tanzania bara wa Zanzibar, lakini huyu ndio kiungo mkubwa wa wakubwa kwa sababu anafanya vizuri ndani na anafanya vizuri kimataifa. Kimataifa anafunga mechi zile ngumu kubwa kubwa na zinazohitaji maamuzi. Kwa hiyo Mudathiri ile simu inapigwa ikiwa inamaanishwa na ujumbe unafika. Naamini kwamba Saizi wakikaa wale ma CEO ambao walisema Mudathiri hafai, nadhani wanaona namna ambavyo anawaheshimisha wananchi. Anafunga magoli muhimu, kawaua TP Mazembe, timu kubwa kabisa Afrika, kawaua Belouizdad, mabingwa wa Algeria, kaua vilabu vingi sana hapa katikati vya kimataifa. Kwa hiyo na muendelezo wake ni mzuri, yani kila mchezo baada ya mechi anaingia kambani. Michezo ile za dakika za jioni akiingia sabu anaingia kambani, akiingia akianza anaingia kambani. Consistency ya kufunga kwenye mechi zote za ligi, za FA, za kimataifa ni nzuri. Kwa hiyo simu nadhani inafika kwa namna ambavyo mimi niliongea naye. Sasa kama kuna mwingine aliongea naye atajua mwenyewe, ila mimi muda anawapigia simu waajili wake wa zamani.
Ni Chama anafananishwa na Pacome au Pacome anafananishwa na Chama?
Ni Pacome anafananishwa na Lionel Messi. Ni Pacome anafananishwa na Lionel Messi, sio Chama. Yaani Chama anaweza kufananishwa na kina Mapinduzi Balama Kipenseli. Chama anaweza kufananishwa na Amini hawa sijui kina Kiombo sijui nani hao. Hao wanaweza ukawakompea nao. Lakini kumkompea Pacome na Chama ni dhambi. Na hiyo dhambi itakufanya wewe uende Jannatu Firdaus.
Kwa nini? Chama amekuwa na mwendelezo bora takriban misimu minne.
Chama amekuwa
Na mwendelezo mzuri misimu minne, amefanya makubwa sana na Simba.
makubwa yepi? Kwa sababu mambo makubwa ni kuipa timu makombe. Sasa Chama ni mchezaji wa kimataifa na amekuja Tanzania wakiamini Madunduka kwamba anaweza kuwasaidia kwenye mashindano ya kimataifa, na mara zote wanaishia robo finali. Hata pale ambapo labda yataanzishwa mashindano yaanzie hapo hapo kwenye robo finali, bado Chama hajaweza kuwavusha Simba, wameishia robo. Pacome huyu tunayemuona ameingia Yanga, huu msimu wa kwanza tu tayari ameshatupeleka robo finali, na nafasi ya kutupeleka nusu finali ni kubwa mno tunaiona. Kwa hiyo kumkompea, yani hebu tizama Chama mwaka wake wa kwanza akiwa na Makolo, alafu kautizame mwaka wa kwanza wa Pacome Zouzoua akiwa na Young Africans. Hapo utapata majibu sahihi.
Utofauti gani uliokuwepo kati ya Pacome na Chama?
Wengine walikuwa wanahitaji muda na wengine wameweza kuingia kwenye mfumo moja kwa moja. Yani sio kitu rahisi kumuona mchezaji anasajiliwa kwenye dirisha kubwa, ni mgeni, kocha mpya, wachezaji wapya, amini benchi la ufundi jipya, lakini mchezaji anaingia kwenye kikosi moja kwa moja na anaweza kuitimizia timu majukumu ambayo walimtaka pale ambapo wamemsajili. Chama mwaka wake wa kwanza, yani performance hovyo, mwaka wa pili hovyo zaidi, mwaka wa tatu ndo mbaya sana, mwaka wa nne ndo akaanza, mwaka wa tano ndo akaanza, akaja tena ndo huyo ambaye mnamuona miaka mitatu mnaoisema ya robo finali za Champions League. Lakini ukizungumzia mwaka wa kwanza wa Chama, kauweke mwaka wa kwanza wa Pacome, after zama statistic, mbingu na ardhi. Chama atafananishwa na kina Habibu Kiombo, lakini Pacome Zouzoua atafananishwa na kina Andres Iniesta, Lionel Messi, huko mbali kwa kina Zidane.
Shukrani sana.
Unanishukuru wakati bado hatujamalizana na timu iliyouzwa.
Sasa wewe inakuhusu?
Sasa kama ndugu zangu wameuzwa na walikuwa hawajui kama wameuzwa, si inabidi tuwagomboe?
Miaka 5.
Miaka mitano, alafu ukigawanya ile pesa ambayo tajiri amesema, yani kwa siku kila lisali moja inawezekana Mzalamu atakuwa aliuzwa kwa shilingi 100. Ndugu yangu Kisugu kwa kila baada ya dakika aliuzwa kwa shilingi 1000. Si ndio? Yaani nikipiga mahesabu mimi naweza kuwagomboa baadhi ya ndugu zangu kule ambao wanaweza wakafanywa watumwa kupelekwa labda kwenye mashamba ya Mohamed Dewji kule yale ya Katani, wakapelewa kufanywa kazi ngumu. Unajua mtu akiwa anamiliki timu
Lakini kasema bwana yeye kanunua timu sio mashabiki.
na timu sina mashabiki na ina wanachama, yaani ukinunua umenunua full package
Wewe unadhani thamani ya Kisugu ni bei gani?
jelo, na mimi nina uwezo wa kumgomboa Kisugu, naweza kumgomboa
Jero. Jeshi kikofia.
yani ndugu yangu pasi milioni naweza kumgomboa
Hem, twende kwenye thamani. Pasi milioni bei gani?
600.
Kisugu?
Kisugu 500.
Kisugu 500.
Na 500 yake hii nataka nimgomboe, naomba umfikishie ya Kisugu.
Hii ya Kisugu
Halafu nimekwambia pasi milioni 600.
600.
Hapa naomba change yangu shilingi 100 irudi. Sawa bwana. Halafu ndugu yangu nani nimemsahau hapa, mzee wa saluti.
Hapa kuna shenji shilingi 100.
100 ndio.
Hii ni ya mzee wa saluti.
Shilingi 100.
Shilingi 100.
Yaani ndio thamani yake.
Kwa muda ambao alinunuliwa kwa miaka 5. Hapa amebaki Agi Simba, amebaki na Agi Simba na nani? Agi Simba, amebaki yule, yani wako wengi.
Mashabiki wako wengi.
Kwa ujumla wao inaweza ikawa inawatosha shilingi 3,200. Hawa ni mashabiki wa Makolo Madunduka, Makolo Bwanji. Hii ni thamani yao walionunuliwa kwa miaka 5. Wa sasa yasije wakawatokea yaliyomtokea Gwambina. Baada ya kuinunua timu ya Gwambina akaona inamzingua, akaenda kuanzisha ile baa ya Gwambina ambayo iko karibu na Benjamin Mkapa na kufanywa washabiki kuwa wahudumu. Sasa ndugu zangu, naomba muepuke hili balaa, msije mkafanywa kuwa wahudumu wa baa, kwa sababu ile timu ilianzia kwa Azim Dewji na imeingia kwa Mo Dewji, sije ikaenda kwa Fatuma Dewji au Mariam Dewji, mkaja kufanywa nyinyi mkawa wahudumu wale mabahamedi. Kwa hiyo sasa naomba niwagomboe ndugu zangu, muondokane na hilo balaa la kununuliwa.
God Yanga anawagomboa mashabiki wenzake kwa jumla ya shilingi 3,200. Nikushukuru sana mtazamaji wa Manara TV, endelea kufuatilia vipindi vingine kupitia YouTube channel pamoja na Instagram page ya Manara TV. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.